Mbunge huyu wa Wajir Magharibi amekula kiapo, atakula kiapo cha pili katika mhula mmoja na chama tofauti.
Ameweza kuweka historia.
Anaweka tukio historia, manake alikuwa wa ODM, alafu uchaguzi mdogo ukafanyika, akaruka kwenye Jubilee na tena ameshinda tena. Ndiposa basi tunasema Ahmed Kolosh wa chama cha Jubilee amehifadhi kiti chake cha ubunge wa Wajir Magharibi, huku mpinzani wake wa karibu Ibrahim Sheikh wa chama cha KANU akikubali kushirikiana naye.
Hussein Abdikafar ana mengi kuhusu uchaguzi mdogo huo uliofanyika hapo jana.
Shangwe na nderemo zilitamba katika makao makuu ya kuhesabia kura ya Wajir Magharibi baada ya Ahmed Kolosh wa chama cha Jubilee kutangazwa mshindi kwenye uchaguzi huo mdogo.
Ahmed Kolosh Mohamed has been duly elected as the member of National Assembly for Wajir West constituency in the election held on 25th day of April 2019.
Kolosh alipata kura 11,053 huku mpinzani wa karibu Ibrahim Sheikh wa chama cha KANU akipata kura 6,532.
I want to thank my friend, colleague and competitor, and for the worthwhile competition.
Hata hivyo, mgombeaji wa KANU Ibrahim Sheikh alikubali matokeo ya uchaguzi huo na kuahidi kushirikiana na mshindi Ahmed Kolosh ili kuimarisha utendakazi katika eneo bunge hilo.
I call upon my supporters to keep the peace and work with him as their new member of parliament.
I want to assure the people of Wajir West and my colleague Ibrahim that this constituency will be one, that the people of Wajir West will be one, that we'll all be working together for the benefits of the people of Wajir West.
Ni asilimia 63 ya wapiga kura waliojitokeza kwenye marudio ya uchaguzi wa Wajir Magharibi ambao ni sawa na wapiga kura 17,000. Licha ya kukihama chama cha ODM, Ahmed Kolosh amefaulu kuhifadhi kiti hicho kupitia chama cha Jubilee. Abdikafar Hussein, Runinga ya Citizen, eneo bunge la Wajir Magharibi.